Na hapa tulipo ni Maxcoal. Panaitwa ni Maximum Energy and Minerals, kwa kifupi ni Maxcoal. Kama alivyoelezea project manager, huu mgodi unamilikiwa na Watanzania tu, na ukijaribu kuangalia kwa taarifa za kijiolojia, kwa sababu alifanya pia utafiti, yana tani milioni 23. Lakini pia mkaa uliopo hapa una sifa ambazo unakubalika kwenye soko la dunia, ambapo tunapenda kuwa ile calorific value iwe zaidi ya 6,000 unapatikana hapa. Lakini pia tuna sulfur. Sulfur haitakiwi kuzidi moja, na kulingana na vipimo vilivyofanyika katika maabara ya GST iko chini ya moja. Kwa hiyo una sifa zote, lakini pia tukijaribu kuangalia mkoa wa Njombe una fursa bado, kwa sababu kwenye migodi mingine au maeneo mengine yaliyofanyiwa utafiti tuna tani kama milioni 528. Hiyo ni makaa ya mawe tu. Lakini pia kwenye upande wa chuma tuna tani kama milioni 236. Kwa hiyo niwakaribishe wawekezaji mje, mnaweza mkaona kama Maxcoal ameweza kusubutu na ameweza kufika. Umeona ana operation kubwa, ameweza kutengeneza barabara kilomita 21, ameweza kutengeneza daraja na ilikuwa haliwezi kupitika kiurahisi, lakini kwa sasa hivi linaweza kupitika kirahisi.
Target zetu za kuzalisha, natazamia kuzalisha tani 6,000 kwa siku, maana ya shifti mbili. Tumeenda pit namba 2 pale, mmeona shughuli zinaendelea, lakini mpaka sasa tunatazamia kuwa na tani 35,000 na ambazo tumezichimba ndani ya mwezi mmoja huu. Lengo letu ni kufikisha tani 100,000 kila mwezi katika uzalishaji ambao tumejiwekea, na ndio maana tukaamua kuagiza mashine kubwa screener kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya wateja wetu. Kampuni hii pia ni ya wazawa 100%. Nirudie tena, tangu mmefika mmeona ma engineers, ma technician wote ni wa Tanzania. 95% ya watu walioajiriwa hapa ni watu wanaozunguka Ludewa, hasa vijiji ambavyo tuko navyo karibu, Ruiro, Liugai. Vijana tumewapa ajira hapa, takriban wako vijana 50, wote wametoka katika maeneo ambayo yanayotuzunguka hapa.
Kampuni tumekuwa tukitoa magari kwa ajili ya kuwapeleka wajawazito hospitali, kwa sababu kutokana na barabara mlikuwa mmeiona mwanzoni kwa kuna shida ya ambulance kuja kufuata wagonjwa huku. Kwa sisi tumesaidia kwa kiasi.